Kwetu mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, auchani, kwetu mkeka uchani, burudani.
Second time we do this, but it's maybe my 10th time in Tanzania. So this time, last time when we had this combine, it was to select, to know better the players in Tanzania. And then we have selected a couple of players that went to Europe. Some came back, and this time we have a special guest coming. So I've decided to come a few days before him to prepare the ground with Antonio, my friend Antonio, and it's looking okay, he's doing okay, but he has to be different than last time because the guest is very special and we have to show him the better side of Tanzania, football-wise. Well, I don't have, for today, I don't have surprises because I know almost all of them, almost all of them. They are basically the same teams that we saw last time that I was here. And it will be more selective this time because sometimes I do the combines and I put emotions because you have to help the kids and you have to give hope. Even if they are not ready, you have to give them the opportunity to dream and to motivate the other players. But now it will be more difficult. It will be more difficult because the guest is more demanding, and me too, I have to be more aggressive and I have to explain to the players that they have to show more all the time, because sometimes they come, they just jog around and it's not going to be enough. But now, like I said, I don't have a lot of surprises, but I see players that I already know that have the potential. So it's just hope to me and the other partners and Cambisso and all the staff that is here to help me, to talk to them, to coach them, so they will know what to do, because they have the potential, but maybe they don't know what it takes and the sacrifices to play in Europe. Maybe they don't know, but we will help them.
Inavutia zaidi kuandaa tena kliniki hapa.
Sawa, kama nafikiri huu ni mwendelezo wetu na ahadi yetu tuliyokuwa tumeitoa kwamba tutafanya hizi kliniki mara nyingi zaidi, lakini kliniki hii tunaifanya special kwa ajili ya swala la muhimu ambalo limejitokeza sasa hivi. Maana baada ya kliniki yetu ile ya mwanzo kuna mgeni ambaye tunamtegemea angeweza kuja, ambaye tumemwandalia hasa maalum kwa ajili ya kliniki yake, Dennis Wise, kama tulivyoitangaza katika vyombo vya habari.
Mzee Kambi, mara nyingine tena tunatarajia kupata vijana wangapi ambao mnahakikisha watatoka kupitia project hii?
Project inafuatana na hawa wenzetu wanaokuja kuwachagua sasa hivi. Kama atapata watatu, atapata wanne, atapata, inafuatana na nani, na vijana wetu watakavyoweza kumwonyesha uwezo wao siku hiyo ambayo tutakaa.
Na anakuja safari hii mchezaji wa zamani wa Chelsea na pia ana profile kubwa kwenye soka duniani. Nyinyi mnapokeaje kupata wageni wa namna hii?
Sisi tunaona kwamba tumepata mafanikio makubwa sana katika mipango yetu, kwa sababu kumpata mtu kama yule ambaye ana experience kubwa katika mpira wa dunia na ni mtu mwenye influence kubwa, tunaamini kwamba itatusaidia katika kutangaza vipaji vyetu hapa kwetu, na inaweza kusababisha tukapata wengine wengi kama yeye.
Soka la Tanzania linakuwa sasa hivi, vijana wengi wanapata nafasi na fursa ya kwenda kucheza nje. Nyinyi sasa ambao mnawasaidia vijana hawa, mnawaambiaje pindi zinapotokea nafasi kama hizi? Maana vijana wako wengi, lakini sio wote watakaopata nafasi ya kwenda.
Sisi tunajaribu ndio maana tunajitahidi kutayarisha kliniki kama hizi nyingi, kwa sababu unapokosa leo basi utegemee utapata kliniki nyingine. Na kama hivi sasa hivi tunawaahidi vijana wetu kwamba waendelee kufanya mazoezi kwa nani, na wale ambao wako mitaani watafute vituo ili kusudi wakati mwingine wote tutaweza kuja kufanya kliniki zingine kama hizi. Tunategemea kufanya kliniki nyingi na tunategemea kupata wageni wengi ambao wanaweza kuja kuhitaji vipaji kutoka kwetu hapa.